Hujambo mtazamaji na karibu kwa Taswira, Taswira ambapo tunafahamu mengi zaidi kuhusiana na watangazaji wa Radio Kaya. Na hivi leo tumeweza kufanikiwa kuweza kumpata mmoja kati ya wale mashuhuri ambao waliweza kujiunga na Radio Kaya hivi majuzi. Karibu sana. Nikuite Mama Dikodiko ama nikuite lile lingine?
Mi napenda majina yangu yote.
Majina yako yote.
Yeah.
Na sijui tukuongeze lingine?
Ongeza tu.
Embe dodo.
Oh.
Ama ni embe ngoe.
Ui.
Alright, karibu sana kwa Taswira. Ndani ya Taswira huwa tunaanza na swali la wewe kuweza kujitambulisha, majina yako. Tunataka kujua mpaka lile la kitambulisho.
Okay. Mi kwa majina naitwa Aisha Bushiri. Wengi wananifahamu kama Mama Madikodiko ama ukipenda unaweza kuniita Nana pia.
Nana. Ah, hilo la Nana nilikuwa sijai kulijua. Lina maana gani Nana?
Nana ni mlezi wa walezi ama mpenzi wa wapenzi.
Da. Bata batani.
Vita vitani.
Alright. Tuanzie mwanzo kabisa.
Yeah.
Mwanzo kabisa katika familia yenu. Familia yenu pengine inatokea eneo gani, mkoa ngapi, we ni mzaliwa wa ngapi?
Mi natokea Mombasa, nimezaliwa Likoni. Na tuko familia ya wasichana 10, lakini wawili walipass, tumebakia 8. Mimi ni wa pili. Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio ambao ulikuwa unapewa vibano zaidi, mshipi.
Vibaya. Aye, nilibuliwa. Nilibuliwa sana.
Katika ule ukuaji wenu, je, ilifikia kipindi gani ndo ukajua kwamba mimi niko na talanta ya utangazaji na pia vile vile tuelewe kwamba kuna talanta ya uigizaji?
Yeah. Yeah. Nilikuwa nikipenda sana kusikiza BBC. Sana.
Saa 12.
Ehe. Alafu nilikuwa nikipenda wale watangazaji wa Kiswahili vile wanavyotangaza.
Naam.
Nikawish siku moja na mimi naweza kuwa BBC nikatangaza. Lakini kulingana na mambo yalivyokuwa, nilifight kwenda, nikatafuta njia lakini sikufaulu.
Huwezi kutupeleka haraka hivyo, tuambie ulifight kivipi? Ilikuwaje? Mbona hukufaulu?
As in, nilitafuta wahusika, nilikuwa natafuta kama vile kina Hadija Ali, nilikuwa pia nampenda sana yule mama. Yaani kila nikimuona hivi nilikuwa nikimuenvy sana. Nikajaribu, yani nilijaribu my level best kufikia pale, yani wale ambao wanaweza kunipeleka mbele, lakini sikufikia.
Naam.
Nika lose hope. Na katika kukaa kwangu sikujua nilivyo lose hope, nikasema wachana tu. Lakini mimi kama mimi nilitaka kuwa mwanamuziki mashuhuri, nijulikane dunia nzima na nini. Yaani kwanza kabisa nikiwa nasoma na nini, nilikuwa napenda sana muziki sana. Lakini kisha kaja nikakaa, sasa kumbe wanamuziki huwa ni hivi, mara hivi, maskendo nini, na mimi sio mtu wa maskendo.
Lakini ulijaribu muziki?
Muziki niliimba sana kwanza beach.
Uliimba na bendi gani wakati huo? Miaka ngapi na ulikuwa?
Alikuwa mzee mmoja akiitwa Mzee Kasimu wa Mzandi. Tulikuwa tukiimba hiyo bendi, kidogo jina limenitoka, ni kitambo. Manake bado nilikuwa ni msichana. Jina limenitoka kidogo. Lakini niliimba na huyo mzee Kasimu wa Mzandi, alikuwa anajulikana sana, yeye anapiga saxophone. Hasa mimi nilikuwa nikiimba zile Malaika, kina Bwana Nipe Pesa, kina yani zile ngoma za kitambo kitambo zile. Nilikuwa naimba wakati wa dina aswa, wakati wa dina ule.
Kina Fundi Konde. Mahotelini ama mko Oh.
Hoteli. Hoteli. Sikuwahi kuimba na as in mwenyewe, no, nilikuwa nikiimba na bendi. Hata sasa hivi niko vizuri, nikiingia kwa bendi naweza kuimba.
Kweli?
Yeah.
Wajua mimi huwa ni mtu wa mitihani mingi sana.
Wallahi nipe tu.
Twende nalo.
Malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Leo nimeimbiwa leo. Tuzungumzie kuhusiana na elimu yako.
Mi nililelewa na baba na mama, Nikasoma Likoni Primary School, nikamaliza 8, nikapita vizuri, nikaenda Burhania Secondary, nikasoma mpaka form 3.
Mhm.
Alafu form 3 term ya mwisho nikarudishwa tena Likoni Secondary School, nikamalizia hapo, nikienda college zangu mpaka nikamaliza. Alhamdulillah, lakini
Watupeleka mbio sana kwa hizi colleges.
yeah.
Ulienda colleges ngapi? Maana umezitaja nyingi sana. Nilienda colleges zangu.
We ni msabasi. Okay.
Aha.
Ah. Okay. Kwanza nilienda college ya mapishi.
Mhm.
Nikasoma mpaka nikamaliza.
Naam.
Sahii kwenye upishi nashukuru alhamdulillah.
Wengi boko. Aha.
Nikaenda driving lakini nikawa mwoga.
Mhm.
Na kwa sababu nilikuwa katika ukuaji wangu nilikuwa nataka kupeleka heavy commercial.
Naam, naam.
Then yale mitihani ya barabarani yakani, kila nikiona hivi kwenye barabara mara sijui naona huyu kagonga, huyu kaumia, huyu nini, nikaingia uoga. Sikumaliza, nikakimbia.
Ukakimbia.
Kusema kweli hapo nilikimbia.
Aha.
Ah, sasa nilivyomaliza nilipata mtoto.
Naam.
Nilipata firstborn wangu. Alafu sasa hiyo college hiyo nikaianza tena hiyo ya ulezi sasa.
Mm, mm.
Nikaanza kulea mtoto wangu na nini. So mambo mengine alikuwa akija hapo katikati, lakini kisha ilikuwa uzito kidogo. Okay? Na katika vile nilivyokuwa nikipenda utangazaji,
Naam.
mi kusema ukweli sikufanikiwa sana kwenda kusoma utangazaji, lakini nilikuwa na hiyo passion, nilikuwa na hiyo talent, nilikuwa naweza, yani nilikuwa 100% kuwa mimi nikipewa mic saizi, nikiingizwa studio saizi, naweza kufanya kuliko yule mwenye ambao amesoma mpaka apata madegree na madiploma na kila kitu.
Mhm.
Upo eh?
Naam.
So nikapata tena mtoto wangu wa pili, kaanza tena koleji ya ulezi.
Mhm.
Mambo alikuwa akijitokeza hapo katikati katikati. Nikafanya tena ulezi.
Mhm.
Yeah. Alafu sasa siku nyingine nimekaa tu, sasa maisha yamekuwa magumu na nini, nikapata simu kutoka kwa Aisha Sagafu.
Aisha Sagafu akiwa Pwani wakati huo.
Akiwa no, tayari alikuwa ashaenda KBC.
Aha.
Yeah.
Ulikuwa ni mwaka gani? Miaka ikumbuka?
Miaka.